Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Taarifa hii inahusu utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kamati kwa kipindi cha kuanzia Februari 2023 hadi Januari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii imepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika wizara zifuatazo. Kwanza, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mbili, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Tatu, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano. Nne, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na tano, Wizara ya Katiba na Sheria. Shughuli ambazo zimetekelezwa na kamati katika kipindi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ilijadili miswada. Shughuli ya kwanza ni kujadili miswada ya sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ilijadili miswada ya sheria 12. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya Tume ya Mipango ya mwaka 2023, miswada ya sheria marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa ya mwaka 2023, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali yatokanayo na urekebu wa sheria wa mwaka 2023. Nne ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023. Tano, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2023. Sita ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2023. Saba ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2023. Mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali za sekta ya sheria ya mwaka 2023. Mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023. Mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023 na mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya kina kuhusu uchambuzi na maudhui ya miswada hiyo ya sheria yanapatikana katika taarifa husika zilizowasilishwa bungeni. Shughuli ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwa fedha iliyotekelezwa katika mwaka wa fedha 2023, 2022, 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 117 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotengewa fedha katika mwaka wa fedha 2022 2023. Lengo la ziara hizo ilikuwa ni kuona hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa miradi husika ili kamati iweze kupata nafasi nzuri zaidi ya kuzishauri wizara inazozisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara hizo za ukaguzi zilifanyika katika mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mwanza na Tabora kati ya tarehe 13 hadi 18 Machi 2023, ambapo miradi ifuatayo ilitembelewa. A, mradi wa ukarabati wa majengo ya Mahakama Kuu Tabora. B, mradi wa ujenzi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Shinyanga. C, mradi wa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha taasisi za kisheria Mwanza. D, mradi wa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha kutoa haki Mwanza. E, mradi wa ujenzi wa kiwanda cha uchapishaji nyaraka za serikali Dodoma. F, mradi wa ujenzi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Dodoma. G, mradi wa ujenzi wa makao makuu ya TAKUKURU Dodoma.
H, mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu Dodoma, na I ni ukaguzi wa utekelezaji wa mradi wa mfumo wa maendeleo ya jamii TASAF mikoa ya Tabora na Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu masuala mbalimbali yaliyobainika katika ziara za ukaguzi wa miradi hiyo yanapatikana katika taarifa za kamati zenye maoni na ushauri kuhusu utekelezaji wa bajeti wa mwaka 2022 2023 na mwelekeo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023 2024 kwa kila wizara husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla kamati iliridhishwa na utekelezaji wa miradi iliyokaguliwa isipokuwa kwa miradi michache ambayo kamati ilitoa ushauri na mapendekezo mahususi katika taarifa iliyowasilishwa bungeni. Shughuli ya nne ya kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022 2023 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 117 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, baada ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilipokea, ilichambua na kujadili taarifa za utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022 2023 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara inazozisimamia kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu uchambuzi wa bajeti za kila wizara husika pamoja na maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati ziliwasilishwa kwa nyakati tofauti katika mkutano wa 11 wa bajeti uliomalizika mwezi Juni mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ya nne ilikuwa ni uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha mwaka mmoja, kamati ilipata fursa ya kupokea na kujadili taarifa za taasisi zifuatazo. A, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo taasisi zifuatazo zilileta taarifa: Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Taasisi ya Uongozi, Wakala wa Ndege za Serikali, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, Tume ya Utumishi wa Umma, Chuo cha Utumishi wa Umma, Watumishi Housing Investment, Sekretarieti ya Ajira na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa maana ya e-Government. B, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Taasisi ambazo ziliwakilisha taarifa ni Ofisi ya Msajili wa Hazina, Kituo cha Uwekezaji Tanzania maana TIC, na Mamlaka ya Eneo Huru la Uwekezaji. Pia tulipokea taarifa kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano, masuala na utekelezaji wa shughuli za wizara hiyo. D, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Taasisi ambazo ziliwakilisha taarifa zao, moja ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mbili ni Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, tatu ni Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa na nne Idara ya Mpiga Chapa Mkuu wa Serikali. E, Wizara ya Katiba na Sheria. Taasisi ambazo ziliwasilisha taarifa zao kwenye kamati ni Tume ya Utumishi wa Mahakama, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania na Chuo cha Uongozi wa Mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge katika wizara zinazosimamiwa na kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati katika vikao vya kamati za Bunge vilivyofanyika kuanzia tarehe 15 hadi 24 Januari 2024, kamati ilipokea taarifa ya wizara na taasisi zinazosimamiwa na kamati ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Maazimio hayo yalitokana na taarifa za mwaka zilizokuwa kamati ya Katiba na Sheria na kamati ya Utawala na Serikali za Mitaa za Februari 2022 hadi Januari 2023 ambazo ziliwakilishwa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sehemu kubwa kamati imeridhishwa na utekelezaji wa maazimio ya Bunge uliofanywa na wizara na taasisi hizo. Kwa yale maeneo ambayo yanahitaji kutiliwa mkazo zaidi katika utekelezaji wake, kamati imetoa ushauri mahususi kwa kila wizara na taasisi zake kama itakavyowakilishwa hapo mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kamati imepitia utekelezaji wa maadhimio yote na imeridhika kwa namna ambavyo imetekelezwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ipo mezani kwako kwa ajili ya rejea, lakini pia kwa ajili ya kumbukumbu za Hansard. Kuhusu ofisi ya Makamu wa Rais Muungano, Mheshimiwa Spika, kamati katika wizara hii Bunge liliazimia masuala yafuatayo. Moja, kuharakisha utekelezaji wa utatuzi wa hoja zote za Muungano pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu hatua zilizochukuliwa kwenye utatuzi wa hoja hizo. Na mbili, ilikuwa kuhakikisha kwamba taasisi zote za Muungano zinakuwa na ofisi pande zote za Muungano mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mahojiano na serikali kuhusiana na maazimio haya ya Bunge, kamati ilielezwa kuwa wizara iliratibu vikao vya kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa changamoto za muungano. Tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa kushughulikia hoja za muungano kupitia vikao vya kamati ya pamoja ya serikali ya Zanzibar na ya muungano mwaka 2006, hoja 25 zimejadiliwa na hadi kufikia uandishi wa taarifa hii hoja 22 zimepatiwa ufumbuzi na kuondolewa kwenye orodha ya hoja za muungano. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza azimio la Bunge hadi sasa taasisi za muungano 33 kati ya taasisi 36 zina ofisi Zanzibar. Taasisi ambazo hazina ofisi Zanzibar ni Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Hata hivyo, taasisi hizo zipo katika hatua mbalimbali za kukamilisha zoezi hilo. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais inaendelea kuzisisitiza taasisi hizo kuharakisha ufunguzi wa ofisi Zanzibar. Kuhusu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na maazimio matatu. Kati ya hayo matatu, mawili yametekelezwa kikamilifu, azimio moja bado halijatekelezwa kikamilifu na ninaomba nilisome mbele ya bunge lako. Azimio hili la pili lilihusu uendeshaji wa shughuli za Baraza la Taifa la Biashara katika ngazi za mikoa na wilaya, ambapo kamati ilitaka kuwa na mkakati wa haraka na endelevu wa kuongeza watumishi kulingana na mahitaji ya baraza hili katika ngazi za mikoa na wilaya na kuhakikisha kuwa kuna ushiriki wa kutosha wa wadau muhimu katika mikutano ya baraza katika ngazi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza azimio hilo, serikali imeeleza kwamba serikali imekuwa ikiongeza watumishi katika ngazi mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji. Watumishi hao wameendelea kutekeleza majukumu na maazimio mbalimbali yanayotolewa na baraza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ina maoni kuwa azimio hili halijatekelezwa kikamilifu na serikali. Kamati inaishauri Bunge kuitaka serikali kuleta taarifa kikamilifu kuhusu utekelezaji wa azimio kama ilivyoelekezwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara hii ya Bunge, Bunge liliazimia masuala yafuatayo. Moja ni lugha ya uandishi wa sheria. Mbili, lugha ya mahakama. Tatu, ushiriki wa wadau katika kuandaa miswada ya sheria.
Nne, uendeshaji wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tano, uendeshaji wa mashauri ya jinai. Sita, umuhimu wa kutilia mkazo suala la utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Pia kulikuwa na azimio kuhusu shule ya mafunzo ya sheria kwa vitendo na ufaulu wa wanafunzi, na kulikuwa na kuhusu ucheleweshaji wa kuridhia mikataba ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda nitayasoma maeneo matatu ambayo nadhani yanagusa maslahi mapana ya bunge lako kwa sasa. Moja ilikuwa kuhusu utekelezaji, kutilia mkazo suala la utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilielezwa kuwa serikali inaendelea kuweka kipaumbele katika kutoa elimu kwa wadau na wananchi kuhusu umuhimu wa faida za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Wizara kwa kushirikiana na taasisi zilizo chini ya wizara imekuwa ikitumia matukio ya kitaifa kama vile wiki ya sheria, wiki ya msaada wa kisheria, kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, maonyesho ya wakulima ya kitaifa na siku za maadili na haki za binadamu kitaifa kila mwaka, kutoa elimu ya sheria pamoja na utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala kwa umma na kwa wadau wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Katiba na Sheria imefanya marekebisho ya sheria ya usuluhishi sura ya 15 wa mwaka 2020 kupitia sheria ya marekebisho ya sheria ya sekta ya sheria ya mwaka 2023 kwa madhumuni ya kuimarisha mfumo wa usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala nchini. Aidha, wizara imetafsiri kanuni za upatanishi na maridhiano ambazo zinalenga kufanikisha utekelezaji wa sheria ya usuluhishi. Vile vile katika mahakama ya Tanzania upo utaratibu wa utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Pia jumla ya watatuzi wa migogoro 576 wamesajiliwa. Vile vile jumla ya vituo binafsi 4 vya utatuzi wa migogoro vimesajiliwa na vinafanya kazi. Sambamba na hilo, serikali imepanga kufungua kituo cha usuluhishi wa migogoro Tanzania, Tanzania Arbitration Center. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nilipenda nieleze kuhusu shule ya mafunzo ya sheria kwa vitendo na ufaulu wa wanafunzi kadri ambavyo kamati ilitaka serikali itekeleze azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilieleza kamati kuwa italeta marekebisho ya sheria ya taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo sura ya 425 pamoja na tume ya kurekebisha kufanya utafiti kuhusu mitaala na uwezo wa vyuo katika kufundisha taaluma ya sheria nchini ili marekebisho yatakayofanyika yawe na tija na manufaa mapana kwa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Baraza la Elimu ya Sheria linafanya ukaguzi wa vyuo vikuu vinavyotoa elimu ya sheria nchini ili kusimamia ubora wa elimu ya sheria nchini. Kupitia kaguzi hizo, mapendekezo yanatolewa ili kufanya marekebisho katika maeneo mbalimbali ikiwemo miundombinu kwa maana ya majengo, idara ya walimu wanaofundisha katika vyuo idadi ya walimu wanaofundisha katika vyuo hivyo na sifa za walimu wanaohitajika kufundisha katika vyuo vikuu. Maeneo mengine yanayokaguliwa ni maktaba za vyuo, kama kuna vitabu vya kutosha na vya kisasa, matumizi ya online kwa wanafunzi katika kutafuta vitabu kwa ajili ya kujisomea, namna ya ufuatiliaji wa mitihani, namna ya utungaji wa mitihani ya sheria kwa wanafunzi, ofisi za walimu vyuoni na mabweni ya wanafunzi. Aidha, taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo inaendelea kufanya maboresho mbalimbali katika kuinua ubora wa utoaji wa mafunzo ya sheria, ikiwemo kuhusisha wataalamu wake, kuhuisha mtaala wake ili kuendana na mahitaji ya soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nilipenda kugusia eneo linalohusu ucheleweshwaji wa uridhiaji wa mikataba ya kimataifa kama ambavyo bunge lako lilitaka serikali kutekeleza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeanza kufanyia kazi suala hili, ambapo uchambuzi wa awali umebainisha kuwa hadi kufikia mwezi Septemba 2023 jumla ya mikataba 59 imesainiwa lakini bado haijaridhiwa. Mikataba hiyo inahusiana na inahusisha mikataba 15 ya SADC, mitatu Umoja wa Afrika na 41 Umoja wa Mataifa. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imekuwa ikitoa ushauri ipasavyo kuhusu mikataba hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha mwaka 2022 2023 jumla ya mikataba 13 ya kimataifa imesainiwa. Moja ya sababu za msingi ya kuchelewa kuridhiwa kwa mikataba ya kimataifa ni kutoa fursa kwa serikali kufanya uchambuzi na tathmini ya kina kuhusu mikataba husika baada ya kusainiwa ili kufahamu umuhimu na manufaa yake kwa nchi na kutoa fursa kwa ushirikaji wa wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulijulisha bunge lako kwamba kamati imeridhishwa na namna ambavyo serikali inatekeleza maoni na ushauri wa bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia utekelezaji wa maoni ya jumla, kufuatia utekelezaji wa majukumu ya kamati, mafanikio, changamoto na yaliyobainika katika kipindi cha Februari 2023 hadi Januari 2024, kamati ina maoni yafuatayo. A. Suala la upungufu wa rasilimali watu limekuwa ni changamoto ya muda mrefu kwa baadhi ya taasisi na hivyo kuathiri utendaji kazi wa taasisi hizo, wizara na serikali kwa ujumla. Pamoja na kwamba kamati inatambua juhudi za serikali kuongeza idadi ya watumishi ili kutatua changamoto hii, kuna umuhimu pia kwa serikali kuwa na mahitaji ya msingi, hasa vifaa, vitendea kazi na miundombinu ya mazingira ya kazi vikaboreshwa pia. B. Kamati inapongeza wizara na taasisi zake kwa kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba kwa baadhi ya wizara na taasisi za serikali hazina utamaduni wa kutenga fedha za kufanya ukarabati mdogo mdogo wa mara kwa mara kwa miradi hiyo. Kamati ina maoni kwamba kwa kutotenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa aina hiyo, miradi hiyo inaweza kuanza kupoteza ubora wake. Hivyo basi ni vema wizara na taasisi zake zikajenga utamaduni wa kutenga bajeti kwa ajili ya ukarabati wa namna hiyo. Mapendekezo mahususi kuhusu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. A. Udahili wa watu wenye ulemavu katika mfumo wa ajira nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kamati imebaini kutokuwepo kwa miundombinu inayojitosheleza na taratibu rafiki kwa watu wenye ulemavu katika mchakato wa ajira nchini, usaili wa watahiniwa walio wengi haujazingatia watu wenye uoni hafifu na ukaaji wa muda mrefu kwenye foleni za usaili kwa watu wenye mahitaji maalum, na kwa kuwa changamoto hiyo inawanyima fursa ya kushiriki kikamilifu na wakati mwingine kuto kushiriki kabisa kwenye mchakato wa usaili wa ajira nchini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iboreshe miundombinu na taratibu zitakazowezesha watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika mchakato wa ajira bila vikwazo vyovyote. B. Utunzaji wa historia za viongozi wa jadi na waasisi wa nchi yetu. Kwa kuwa Tanzania ina historia pana na ya muda mrefu, historia hiyo imejengwa na matukio mbalimbali ambayo yameathiri maendeleo, utamaduni, uchumi na umoja wa kitaifa. Na kwa kuwa kumbukumbu za matukio ya kihistoria zinaweza kupotea kutokana na sababu mbalimbali kama vile uharibifu wa nyaraka, mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya tabia ya nchi, majanga ya asili na kutokuwepo kwa watu wenye kumbukumbu hizo. Vile vile kumbukumbu za kihistoria zinaweza kupotoshwa na kufanywa kuwa hadithi za uongo na kukosa urithi wa kihistoria kwa vizazi vijavyo.
Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali ifanye jitihada za kukusanya na kuhifadhi kumbukumbu za tamaduni, viongozi wa jadi na kuhifadhi taarifa hizo kidijitali. Mbili, serikali ifanye kampeni maalumu ya kuhamasisha wananchi kuenzi utamaduni, historia na mchango wa waasisi wa taifa letu. Che, malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa watumishi. Kwa kuwa kamati imebaini kuwepo kwa malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa watumishi wa umma, hususan wale wanaopandishwa vyeo na wanaobadilishiwa muundo wa utumishi, na kwa kuwa changamoto hiyo husababishwa na mifumo iliyopo ya upandishwaji vyeo na mabadiliko ya kimuundo ya watumishi wa umma, ambapo baadhi ya waajiri huchelewa kuwasilisha taarifa za watumishi wanaostahili kupanda vyeo ama kubadilishiwa miundo. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba mifumo ya upandishaji vyeo na mabadiliko ya kimuundo kwa watumishi iboreshwe ili iende sambamba na mabadiliko ya mishahara. D. Wakala wa ndege za serikali kufanya ununuzi wa ndege mpya kwa ajili ya viongozi wa kitaifa. Kwa kuwa kamati imebaini kuwepo kwa ndege tatu zinazowahudumia viongozi wa kitaifa, ndege moja aina ya Gulfstream G550 inayomhudumia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndege zingine Fokker 50 na Fokker 28 zinazowahudumia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa kwanza na wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine wa kitaifa. Na kwa kuwa kamati imebaini kuwa ndege aina ya Fokker 28 ambayo ilinunuliwa mwaka 1978 ilitumika kuwahudumia viongozi wakuu wa kitaifa hadi kufikia mwaka 2015. Ndege hiyo imefanya kazi ya kuwahudumia viongozi wa kitaifa kwa miaka 35 na kwa sasa ndege ya Fokker F50 inaendelea kuhudumia viongozi wakuu wa kitaifa isipokuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali hii husababisha wakala kutekeleza jukumu la kuwahudumia viongozi kwa kuchelewa pindi zinapotokea safari za viongozi wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ione umuhimu wa kufanya ununuzi wa ndege zingine ili kuboresha utoaji huduma za usafiri wa anga kwa viongozi wakuu wa kitaifa. Kuhusu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. A. Ongezeko la matumizi ya dawa ya kulevya. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba ipo changamoto ya ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya nchini, pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali, tafiti mbalimbali ikiwemo ripoti ya dawa za kulevya ya dunia ya mwaka 2021 inaonyesha kumekuwa na ongezeko la matumizi na mauzo ya dawa za kulevya hasa katika tovuti za siri. Tafiti hizo zinaonyesha kuwa ongezeko hilo ni mara 4 zaidi ya mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2017. Aidha, idadi ya watumiaji wa dawa hizo wanakadiriwa kufikia milioni 200 hadi kufikia mwaka 2019, ambayo ni 4% ya watu wote duniani. Ongezeko la utumiaji wa dawa za kulevya ni 18% katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Na kwa kuwa changamoto ya ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya katika jamii lina athari nyingi, hasa ambazo zinaweza kuathiri afya, kuongezeka kwa uhalifu na kuvuruga kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba kuhakikisha elimu ya madhara ya dawa za kulevya inaendelea kutolewa hususan kwenye mashule, vyuo vya elimu ya juu na programu za redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Mbili, kampeni za uhamasishaji wa kupinga matumizi ya dawa za kulevya kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa, tarafa, wilaya na mikoa na taifa. Tatu, kuongeza vituo vya matibabu na msaada wa kisaikolojia kwa waraibu wa dawa za kulevya. Na nne, kuimarisha udhibiti wa uingizwaji wa dawa za kulevya nchini kwa kutumia mifumo ya kisasa. B, uendeshaji wa mashauri ya dawa za kulevya. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba katika mashauri 1158 ya dawa za kulevya yaliyofunguliwa kwenye mahakama mbalimbali nchini, Mashauri 64 pekee ndiyo yaliyomalizika hadi sasa, na kwa kuwa ucheleweshaji wa mashauri ya dawa za kulevya unapelekea kupungua kwa imani kwenye mfumo wa haki jinai, kuendelea kwa biashara haramu na kuathiri juhudi za kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba: moja, ni kuanzisha divisheni maalumu ya kimahakama ya kushughulikia masuala ya dawa za kulevya, na mbili, kuwajengea uwezo watumishi na watendaji wa mahakama kwa kuwapa mafunzo maalumu ya uendeshaji wa mashauri yanayohusu dawa za kulevya kwenye mitandao. Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, A inahusu ukarabati wa majengo na miundombinu ya mahakama za mwanzo. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba mahakama ya Tanzania imefanya maboresho makubwa ya matumizi ya TEHAMA kwenye uendeshaji na usajili wa mashauri kwenye mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi na mahakama kuu na mahakama za rufani, na kwa kuwa mahakama za mwanzo kwa sehemu kubwa zinawahudumia wananchi walio wengi zaidi na kwamba mahakama za juu yake ni mahakama za rufani kwa mahakama ya mwanzo, kamati imebaini kuwa mahakama za mwanzo zina mapungufu makubwa kwenye ubora wa majengo, kwani majengo mengi ni chakavu sana na maeneo mengine mahakama hizo zimekodi majengo ya halmashauri, pamoja na kwamba majengo mengi ya mahakama za mwanzo hayana miundombinu kama vile umeme na vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba majengo ya mahakama ya mwanzo yaboreshwe kwa kufanyiwa ukarabati unaostahili. Mbili, serikali ijenge majengo ya mahakama za mwanzo kwenye maeneo ambayo hayana mahakama za mwanzo. Na tatu, serikali ihakikishe mahakama za mwanzo zinakuwa na miundombinu ya TEHAMA ili kuwezesha utendaji bora wa kazi. Serikali iwaongezee majukumu wanasheria wa halmashauri kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Kwa kuwa serikali imefanya jitihada kubwa ya kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo wa kupata msaada wa kisheria kutoka kwa mawakili kupitia mradi wa Mama Samia Legal Aid Campaign, na kwa kuwa watoa msaada wa kisheria maanake paralegals hawajapatikana katika wilaya zote Tanzania, kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iwaongezee jukumu wanasheria wa halmashauri kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi kwenye baadhi ya maeneo yasiyo na watoa huduma wa msaada wa kisheria. Che, serikali iwajengee uwezo taasisi zinazohusika na mfumo wa haki jinai. Kwa kuwa kamati imebaini kuwa taasisi za mfumo wa haki jinai kama vile Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Tume ya Kurekebisha Sheria, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali zina upungufu mkubwa wa ikama ya watumishi na miundombinu ya utendaji wa kazi kama vile vifaa na magari ya ofisi, na kwa kuwa changamoto hii husababisha ofisi hizo kutotekeleza majukumu yao kwa ufanisi unaotegemewa na kupelekea huduma zisizodhihirishwa kwa wananchi. Kwa hiyo Bunge linaazimia kwamba serikali itenge bajeti itakayoboresha miundombinu ya taasisi hizo ili kuziwezesha kutekeleza majukumu yao. Mbili, serikali iajiri watumishi wa kutosha kwenye taasisi hizo kwa kuzingatia ikama ya taasisi. Kamati inamshukuru sana Mheshimiwa Spika na Naibu Spika pamoja na wenyeviti wote wa Bunge kwa ushirikiano ambao wameipatia kamati kwa kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa ushirikiano wao wakati wa utekelezaji wa majukumu haya, na naomba majina yao yaingie kwenye kumbukumbu bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa ninawashukuru viongozi wote kwa ushirikiano ambao wameipatia kamati katika kutekeleza majukumu yake. Kwa kipekee naomba niwatambue kama ifuatavyo: Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais; Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu; Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mabora; Mheshimiwa Dr. Seleman Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais; Mheshimiwa Dr. Balozi Pindi Hazana Chana, Waziri wa Katiba na Sheria; Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji; Mheshimiwa Jaji Daktari Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali; Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu; Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Hamis Hamis, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile niwashukuru watendaji wote wa mhimili wa utendaji kwa maana ya executive na mhimili wa mahakama the judiciary kwa ushirikiano waliopatia kamati. Kwa niaba yao wote naomba niwatambue viongozi hawa kama ifuatavyo: Dr. Jim James Yonazi, Juma Asima Selemani Mkomi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ndugu Mary Ngelela Maganga, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Ndugu Mary Gabriel Makondo, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Daktari Tausi Mbaga Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, na Profesa Elisante Ole Gabriel wa Mahakama. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru watumishi wote wa Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge Ndugu Nenelwa Mwihambi NDC, na kwa kipekee Sekretariat ya kamati kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naliomba bunge lako sasa lipokee na kuijadili taarifa hii na hatimaye kukubali maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja imeungwa mkono. Tunakushukuru sana kwa taarifa ya kamati yako. Asante sana.